Criticizing this administration in matters education to look at Kenyans in the eye and tell us what facts, what logic are they using in their assessment. Mimi nasema hivi vile vile, munajua wakati wa campaign, everywhere we went, wananchi walikuwa wanasema abolish CBC. Ni kweli si kweli? Kwa sababu CBC ilikuwa na mzigo, curriculum ilikuwa na mzigo mkubwa kwa wazazi. Mtoto anakuja nyumbani anaambiwa tengeneza gari overnight, sijui shona, sijui nini, shona kitenge upeleke shule asubuhi. Wazazi walikuwa wanasema toa hiyo CBC. Leo mmesikia hiyo kelele ya curriculum ya CBC, si imeisha? Mwenye kunyorosha ni nani? Mwenye kunyorosha ni nani? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Kwa mambo ya TVET, munajua ya kwamba this government so far has employed 3,300 TVET tutors or lecturers. For a long time, the government had forgotten that sector. Enrollment ya wale wanafunzi wako kwa TVET. Ordinarily, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa hapo mbele, nilikuwa nafundisha, I can say this: you should have more young people in TVETs and tertiary colleges than in universities. Si ni kweli? But we found an inverted pyramid. There were more students in university than in TVET. Today, the figure of TVET students, which was at 297,000 in 2022, has risen to 718,000 in 3 years. Today, we have introduced far-reaching curriculum changes in TVET, including modularization to allow Juakali artisans and other people who want to go to TVET to come in for 2-3 weeks for a module, go back and work, come later for another module, go and work, come for another module, and accumulate a credit system that will give them a final certificate once they finish all the modules. So we have introduced curriculum changes to introduce modularization of the curriculum, to introduce recognition of prior learning, and to introduce the dual training policy that mandates or that makes it mandatory for all TVET students to have industry experience before they graduate. Ni two term, si two term. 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 Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni, mbwekse, mbwekse, mbwekse. Wale ambao wanaongea mambo ya elimu, tafadhali. I want to reiterate what the party leader said recently. Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector. Tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Don't disturb. Wewe hapana sumbua sisi. We are busy fixing the problems that you left in the education sector. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. And you know what surprises us? The people lecturing us about schools, about education, during their tenure, all these problems were manufactured when they were in office. Shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms, all these problems were manufactured when they were in office. And the only track record we know of when they are in office, when they were in office, in that sector of education is selling land for a school here in Nairobi called Ruaraka. Si kuna ardhi iliuzwa hapa ya Ruaraka ya shule? Si mnajua wale waliuza? Hao watu wawachane na sisi.
Tutawaaibisha, tutawaaibisha, tutawaaibisha. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe, wewe, wacha bwana. Thank you very much. So, wasituchokoze, na wakituchokoza tutawaambia vile tuliambia ule mwingine pale Mbeere North. Tutawaambia vile tuliambia ule mwingine pale Mbeere North. Si mulisikia mambo ya Mbeere North? Ile mambo ya Wamuthende. Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Bas. Bas. Number 4. Naomba tuketi jameni. Naomba tuketi. Number 4 ni mambo ya afya. Mnajua ya kwamba we committed in our manifesto to change.